Zaidi ya 120 imetia nanga katika bandari ya Shimoni iliyozinduliwa mwaka huu katika kaunti ya Kwale. Watalii hao kutoka Ushelisheli watazuru mbuga na maeneo ya kitalii Kwale, ikiwemo mbuga ya bahari ya Kisite Mpunguti. Gavana wa Kwale Fatuma Achani akisema bandari ya Shimoni imeweza kupiga jeki sekta ya utalii katika kaunti hiyo.
Huku zikiwa zimesalia siku kadhaa kwa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya kushika kasi, wataalamu wa afya wanatoa wito kwa Wakenya kuwa makini ili kuepuka
Kuwasili kwa meli ya HH Diana kutoka Ushelisheli hadi bandari ya Shimoni, kaunti ya Kwale, kulitangaza rasmi mwanzo wa msimu wa meli za kitalii wa mwaka 2025-2026. Meli hiyo iliyokuwa na watalii zaidi ya 120 kutoka nchi mbalimbali ilipokelewa kwa furaha na mamlaka ya bandari nchini KPA, gavana wa Kwale County pamoja na mbunge wa Lungalunga Mangale Chiforomodo katika bandari ya Shimoni yenye thamani ya shilingi bilioni 2.6 na kuwa meli ya kwanza ya kitalii kutia nanga hapo.
It's a pleasure and an historical moment for the people of Kwale to be receiving a cruise ship which has carried around 120 visitors. Of course, you'll enjoy. We have so many exciting areas, tourist areas. Today you are visiting only two areas, but there are more areas which are exciting in the county.
Extremely happy to be here. As it was said that we have been going for Kenya already 3 years. We have been in different ports. We have been in Mombasa, we have been in Lamu. This was very unexpected and last minute decision to come over here. But nevertheless, we made a very fast, we made some research, what would be more interesting places where we can go to.
Gavana wa Kwale County Fatuma Achani alisisitiza kuwa bandari mpya ya Shimoni inalenga kubadilisha taswira ya utalii wa pwani kwa kutumia utalii wa baharini kama kichocheo cha ukuaji wa kiuchumi.
So for us, it's an historic moment, and we appreciate the national government for constructing the Shimoni port. Already the fruits of this port have already started to come. So for us as Kwale people, we are very grateful and we welcome our visitors to this great county. And on behalf of the national government, I'm also representing His Excellency the President of the Republic of Kenya. He says you're welcome to this country.
Watalii hao wakisifia mandhari mazuri na ya kuvutia huku kukiwa na uhusiano mzuri kati ya Kenya na nchi nyingine.
This is our first call to Kenya. We are very pleased to see so many welcoming and friendly faces on the pier. Thank you for greeting us in that pleasant way.
Oh, it's not the first time in Kenya for me. I was here last year in Lamu and also in Mombasa. And I'm very excited to come back again here. And so I'm really excited to explore in a marine park. And so we are waiting for our snorkel time.
First time in Kenya, first time on this ship. Very impressed with the friendliness of the people and looking forward to seeing more of Kenya once we get to Mombasa.
Sebastian Maria, Undugu TV.